Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Khadija. Huyu hapa ndo anaonekana mbaya wa Mama Salama. Anaonekana mbaya sana kwa Mama Salama kutokana na vitu vinavyoendelea sasa hivi baada ya Mama Salama kuvimbishwa tu. Mama Khadija, ni nini hasa kinachokuvuta pale kwa Mama Salama kwenda kumuonaona?
Pale bwana mimi naenda kuangalia tu. Kaacha, kapunguza umbea umbea wake mdomo mdomo. Ndio pale ninachoenda kufuata. Sio anavyojisifia, oh sijui dawa zinamvuta. Sio kweli. Mimi naenda kumwangalia kaacha, kapunguza. Na sijui akajisifia kwamba sijui linapungua sijui ni akiendelea kuleta huo mdomo wake. I say ule mzigo unarudi. Sana jisifia ni mimi ndo nimemweka. Unarudi tena upya.
Lakini ni wewe sio wewe?
Sio mimi. Sio mimi.
Sasa unajuaje kwamba mzigo utarudi tena?
Ndo naangalia kwenye darubini yangu, kaacha yale mambo ya umbea umbea na kuchonganisha watu kufuatilia mambo ambayo hayamuhusu. Maana yule mama mambo yasiyomuhusu anapanuka nayo. Ndo namwangalia tu pale, sinione naenda labda naenda kumwangalia nampenda au namuuliza kwa sababu sijui namuonea huruma. Simuonea huruma hata kidogo. Naenda kumwangalia mzigo ule. Ana mdomo unaendelea.
Sasa mbona hunani? Pale ukifika unacheka, unachocheka nini?
Namcheka kwa sababu bwana yani kanywea anaongea amna, yule Masalama kuongea amna, anaifanyia makodinda mako stamina. Hana mbambamba yoyote sasa hivi kaishiwa, yani kabakia tu shingo. Maana ule mzigo sio poa, unamuelemea hatari.
Anasema yeye kama nalitoa litoe lote, hana hamu ya kula chochote.
Anakula yule mtangazaji. Hey! Sijui ni kwa hadisieje. Yule dada anakula, nasikia chips mayai sahani 4. Hasa ni 4 ya kumaliza yeye peke yake mwanamke yule. Na soda 4. Yaani kila chips na soda yake. Lile tumbo. Utazania nili kifurusha kulfi. Maana limejaa lile, halijulikani anachokula kinaenda wapi. Yaani anajikuta anakula tu. Hata debe la mahindi yule anamaliza.
Amesema lile linaitwa jini umaskini, linakufanya unakula sana.
Yeye ayape majina, aiongeze mpaka mikoa. Ule mzigo akiendelea kulendenda tu kuleta umbea wake, mzigo unaongezeka. Mimi nimeenda kumwangalia, kaacha kusema maneno yake ya umbea.
Unafiki unafiki.
Unafiki unafiki unaendelea, ndio maana najifanya najipitisha kila siku ili aliendelee kunichokoza. Lakini sasa nichokozi.
Lakini wewe ukiangalia uone kama anakusaidia wewe mwenyewe uachane na maovu unayoyafanyaga. Hivyo mambo ya kichawi kichawi, mambo sijui kutembea na vibenteni, uone kama anakusaidia wewe mwenyewe.
Ananisaidia wapi? Angekuwa ananisaidia labda ananiletea chakula, hela. Ananisaidia nini sasa yule mama?
Kwa sababu hiyo sio nzuri.
Sio nzuri vipi yani kwa mfano kusababisha mimi nisilale usiku au nikose usingizi. Yule mama bwana naye.
Anasema vibenteni wale, yani wale vijana wadogo unaowatumia wanakuwa wanapoteza direction kwa sababu wewe tayari ni mama mtu mzima.
Yale ni maamuzi yangu kuacha kwa sababu Osam bwana nyie mnamuona tu ana umbile dogo. Lakini hata ana umbile dogo yule. Mkubwa tu. Yaani tunaendana kiukweli.
Unaendana na kijana wako.
Na kijana wangu.
Umemrubuni mtoto wa watu.
Amna. Ananikosesha usingizi Osam. Mtangazaji, achana na habari za Osam.
Sio kitu kizuri, ndio maana Mama Salama amekuwa akikandia sana kila siku, anakuambia hili jambo acha, mara haja kupige, mara afanye nini. Sasa wewe adhabu yake ukaona ndo apewe ile kweli. Kwa nini basi hata usingemtafutia adhabu nyingine? Kwa sababu pale mwisho wa siku bado faida ni kwako.
Hebu jiulize, nimeondoka Mwanalumango, alichonifuatia Mwanalumango kitu gani? Yeye ananiweza sana au ananiona mnyonge kiasi hicho mpaka ninapoenda kwenye mambo yangu yeye anifuatilie? Jamani, Mama Salama sitaki.
Anasema mlimvuta kwa madawa.
Tumvute kwa madawa gani? Yeye ana madawa yake, kwa nini asingejikwamua? Anavutwa, angekuwa na yeye anajivuta.
Anasema alikuwa hajavaa hayo madawa.
Hajavaa madawa gani? Mairizi hayo. Irizi hajavaa labda siku hiyo. Maana mshirikina yule kisirisiri yule mama. Ananichoshaga kwa kweli.
Okay. Mama Khadija, na kusikia unachoongea lakini nashindwa kukuelewa. Kwa nini usiachane na hizo tabia? Mtu mzima, tupo kwenye jamii, wewe mwenyewe kama hivyo na mtoto, tena mtoto mkubwa kabisa, yeye ndio inatakiwa wewe na vijana. Matokeo yake wewe mama mtu mzima ndio unafanya hivyo.
Kiukweli Osam mimi sasa hivi ananitaka mwenyewe bwana.
Asinilaze macho kama nimekuwa mlinzi. Osama anataka mwenyewe. Sasa mimi sina budi kumkatalia. Naanzaje kwa mfano yani mtangazaji wewe naanzaje?
Waungwana wanasema mmemloga.
Hata sijamroga, mapenzi tu nilompatia huko anakoenda hajayaona. Ndio maana Osama ananing'ang'ania, anapata vitu adimu jamani. Oho, maana sasa hivi ndio mambo yenyewe mdogo kwa mkubwa. Maana wale wengine washatutenda jamani. Wale kina Khadija wametutenda. Kwa wale wanatupunguza machungu. Hasa jamani kweli wasitupunguze machungu eh? Kwa tukafie wapi kwa mfano?
Wanasema mnatumia fedha zenu mlizonazo kuwarubuni vijana wadogo.
Atuarubuni. Hakuna kurubuniwa. Angekuwa anaona yeye mwenyewe si ana akili timamu. Akili zake ziko sawa. Ataona kabisa hapa mimi narubuniwa, hapa nachunwa, hapa hivi. Lakini anaona sawa, akija kwangu mimi anachokitaka nampa. Nampikia vitu adimu ambayo hajawahi kula, hata kwa mzazi wake hajawahi kula. Alafu akishaenda kuoga, akirudi, akilala, anapepewa na feni, na vijimbo kwa mbali namwimbia.
Na mipesa mnayowapa si ndio inawarubuni vijana, wanaona sasa niache fedha hizi kwa jimama.
Mbona aende kwa wao vijana?
Hawampi pesa.
Kwa hiyo pale napewa pesa na mapenzi.
Okay. Wengine wanasema mnatumia kwa ajili ya kuvuta nyota. Muendelee ili muendelee kuendelea kutakata hivyo, mnatumia hivyo kuvuta nyota za vijana.
Kutakata kivipi yani?
Hivyo mnavyopendeza, mpo fresh nini?
Amna hata sio nyota za hivyo. Watu wasisingizie kusema maneno ya umbea kama hayo. Hayo ndio maneno ya umbea ambayo amempoza Mama Salama. Ndio asiyotakiwa. Na wewe mtangazaji umeyabeba huko umekuja nayo hapa.
Mimi lazima nikuulize kabla sijasema chochote, lazima nikuulize.
Hamna chochote, hamna nyota, hakuna kuvutwa nini wala nini. Mapenzi tu. Mtu anapotoka naye katendwa huko anaona ile saizi yake inamsumbua. Maana anaekeana ahadi, ujue sisi hatuna ahadi za uongo. Tunapoweka ahadi saa 6 saa 6. Saa 8 saa 8. Lakini huyo ambaye paka atoke nyumbani kwao aage, amwage mzazi wake paka mje kukutana ni saa 10. Lakini mimi akiniambia saa 6, tena nafika saa 5 yani.
Wazazi wao hawataki vijana wao mwafanyie hicho mnachowafanyia.
Ni hivi. Kijana na kijana wakiwa katika mahusiano, wakipanga ahadi ya kuonana saa 6, hawaonani ile saa 6. Wataonana saa 12. Kwa sababu paka afanye figisu figisu huko nyumbani aage, akubaliwe ili aende. Lakini mimi anapokuwa na mimi muda anaonihitaji ndo anaonipata.
Wengine wanahofia msije mkawaambukiza magonjwa vijana wa watu.
Magonjwa kama yapi? Mimi ngozi yangu soft, sina uparanta, sina hilo niniliu, hilo gono sina, hata hiyo vivi nini sina. Haya, na nikiwa naye lazima niende nikapime naye, maana watoto wa sasa hivi nao pia wengine wanazaliwa nao.
Sasa msije ndio hivyo mkawa mnaharibu jamii, kwa sababu kama mkiwa na magonjwa fulani mkahalisisha kwa vijana, vijana nao kwa vijana wenzao, huoni kama jamii yote tunaenda kuishi?
Mimi sikuwa na maana akiwa na Osam labda niniliu hivyo. Mimi nataka kupoza tu moyo wangu, nafsi yangu ishuke, niendelee kuenjoy.
Na kwa nini vijana wenyewe tukiwakanya hawasikii sasa?
Unajua kuna vitu vingine bwana ukikutana navyo, kuachana navyo ni mtihani. Kama mimi hapo niambie niache kwa kina Osam bwana, siwezi bwana.
Na kinachokufanya ushindwe nini?
Siwezi. Hasa nikienda kwa Khadija, Khadija akisinzia huku, raha hanipi, vijisongi songi hanipi, kama vile vya Hasani. Likilala na kazi la kukoroma nyimbo zenyewe to ya nini? Aka.
Okay, labda tunapoelekea mwishoni, kuna watu ambao wanakuwaga ndio hivyo, wanatoa ushauri baadaye ndo wanakuja kupata matatizo, wanatoa onyo wanakuja kupata matatizo, ndio kama alivyofanya Mama Salama, nakupa maonyo lakini wewe unamletea yale matatizo. Hao watu labda unaweza ukawashauri.
Mimi nataka tu asiingilie mambo ya watu. Kwa nini aingilie? Aingilie mapenzi yangu. Aingilie kila ninachokifanya, kila kwenye mahusiano nikiwa nayo yeye anaingilia. Anachotaka ni nini yeye? Mama Salama anachotaka ni kitu gani hasa? Ndio maana anapata adhabu kama hizo zinazomkuta ili tu aache. Kwa sababu nimeona kama nimempumzisha. Wewe unaona sikapumzika yule mtangazaji. Kapumzika hata mbwembwe hana. Ukifika sijui nini, mdomo tu ndio uliomjalia. Tumbo linamuelemea Tanzania kabeba jiwe. Na bado endelea tu kunichokonoa.
Ule mtumbo ni upepo ni nini? Maana anasema anabeua basi.
Inawezekana ni upepo lakini mimi sijui.
Okay, hivi ndivyo tunavyomaliza na Mama Khadija. Kama tupeche yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante.